Kikosi cha timu ya Yanga kikiwa hapa mazoezini kujiandaa na mchezo wao kesho katika michuano ya Mpumalanga Premier International Cup, ambapo kimsingi Young Africans itakwenda kushiriki mchezo huo, itakwenda kucheza mchezo huo ambao ni mchezo wao wa kwanza katika mashindano hayo. So far so good. Tunafahamu pia namna ambavyo Young Africans inajiandaa kuelekea katika mchezo dhidi ya Simba Sports Club tarehe 8 Agosti. Tunazungumzia mwezi ujao ambapo Young Africans itakwenda dimbani kumenyana na of course wale wakina Joshua Mutale, wakina Steven Okejepha, of course akina Augustine Okejepha, lakini pia tuna akina Jean Ahoua, wachezaji wengi wa Simba Sports Club ambao ni wapya, inasemekana kuwa ni wachezaji wenye uwezo mkubwa kwelikweli, na this time around tusubirie ni dakika 90 za namna gani ambazo zitakwenda kuonyeshwa ndani ya kwa dimba lile la Ben wa Mkapa, kwa maana ya Benjamin William Mkapa pale of course Lupaso jijini Dar es Salaam. Lakini this time around tunakiona kikosi ambacho kinajinoa, na ifahamike ya kwamba kikosi cha Simba Sports Club kipo nchini Misri katika mji ule wa Ismailia, ambapo wao pia wanajiandaa na msimu mpya na watashiriki katika michuano ya CAF Confederation Cup, kwa maana kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa ni target yao moja ambayo ni kubwa ni kuhakikisha wanatwaa taji hilo kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya club, licha ya kwamba kikosi ambacho wako nacho ni kikosi chenye wachezaji wengi ambao of course bado wako katika chemistry ama katika mwelewano, kutokana pia na ugeni waliokuwa nao. Wachezaji wachache ambao Simba Sports Club walibakiwa nao ndio hawa kina Kibu Denis Prosper ambao wanaleta hali ya sitofahamu na taharuki kubwa kwelikweli ndani ya club. Nini hasa ambacho pengine Simba wanahitaji kukifanya this time around ni kuhakikisha kila kitu kinakuwa.